Mwanamichezo mwenzetu, hii ni Data Sports. Karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, lakini wengi hupenda kuniita Cisco J. Niko na mwamba Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mfuate Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke ili upate data mbalimbali. Yes, lakini nikukumbusha tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Naam, naam, naam.
Yanga Afrika ametangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu.
Na nadhani sio kutangazwa, wamechukua. Yes. Si unajua pointi ambazo hazifikiwi na mwingine.
Rasmi sasa. Ndio.
Kutangazwa, unajua kama kuna mamlaka fulani hivi zinaamua sasa wewe bwana ndio bingwa. Hapana, hii wamechukua kwa ubavu wao kutimiza pointi hizo ambazo hazifikiwi na timu nyingine.
Sawa. Ndio. Wacha nitengue kauli yangu.
Yes.
Yanga Afrika rasmi ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu huu.
Yeah. Yes. Hakika.
Lakini kuna swali la kujiuliza mzee wa data, na mimi nataka nifahamu, huenda hata watazamaji wangu wakati huu wanataka wafahamu inakuwaje bwana mnyama mkali Simba, Azam, Singida na timu nyingine zilizoshiriki ligi kuu msimu huu.
Ndio, ndio, ndio. Ehe. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Bwana inakuwaje wanamwachia Yanga Afrika anachukua bado mechi mbili mkononi kiwepesi wepesi namna hii, inakuwaje hii mambo haya?
Ah, swali zuri. Ni swali zuri kwa sababu hapa tunazungumzia ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio.
Ligi kuu, maana wakati tunahitaji uwe umejipanga kidogo. Ni ligi kuu bora nambari 7 barani Afrika kwa ubora, kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambalo lenyewe huangalia zaidi pa kuchezea tu.
Yes. Ndio. Sehemu ya kuchezea.
Tunaposema pa kuchezea, maana yake kiwango mnachokionyesha uwanjani, timu za kutoka katika ligi yenu zinaposhiriki michuano ya klabu ya CAF.
Yes. Yes. Ya kimataifa. Yes.
Yes, ndio tunapozungumza pa kuchezea, waangalii kigezo kingine kwamba mna perform vipi.
Ndio.
Pointi mnazozipata zinatokana na timu zenu zinavyo perform, zinavyoonyesha kiwango katika mechi za michuano ya klabu ya CAF, ndio ambayo inaweza kuwafanya nyinyi muwe namba ngapi. Sasa ligi kuu ya Tanzania bara ni ya 7 miongoni mwa top 10 ligi barani Afrika. Ligi kuu bora barani Afrika, Tanzania bara imo nambari 7, si ndio?
Ndio.
Sasa bingwa wake ndio hapo unapohoji, ndio maana nikasema swali zuri. Anachukua ubingwa bado mechi mbili. Yani afikiwi na timu nyingine yoyote wakati mechi zikiwa zimesalia mbili.
Zimesalia mbili. Yes.
Tena katika ligi ambayo kuna timu nambari 9 kwa ubora barani Afrika, Simba, si ndio?
Ndio.
Lakini pia kuna timu ambayo imefanya uwekezaji wa kutosha hasa kwa kusajili wachezaji wenye viwango bora kabisa kama Azam, Singida Big Stars.
Azam, Singida Big Stars. Yes.
Inakuwaje? Bana, ili swali nzito, lakini tuliangalie kwa takwimu basi.
Ndio. Ndio.
Tuone kweli waliachia kirahisi rahisi. Mimi kwa haraka haraka, kwa sababu nafahamu takwimu zilivyo, nitawaambia watazamaji wako kwamba hapana.
Ndio.
Hizi timu hizi zilipambana haswa, hasa hizi tatu ulizozitaja.
Ndio.
Nyingine siwezi kuzisemea sana kwa mapambano dhidi ya Yanga.
Ndio.
Itakuwa ni siasa, kwa sababu hapa tunapozungumza, wakati Yanga ikitangazwa mabingwa, timu ya 5, yani kutoka hizi nne ulizozitaja hizi, yani Yanga bingwa hasa hivi kwenye msimamo, ya pili Simba ambayo haitafikiwa hata kama mechi mbili hizo zitakapocheza ikafungwa zote.
Ndio.
Simba ina pointi ngapi? 67.
67.
Ya tatu kwenye msimamo ambayo haina uhakika mpaka kutokana na matokeo ya mechi zilizosalia ni Azam ambayo ina pointi 54, si ndio?
Ni Azam FC. Ndio.
Lakini Azam imebakiza mechi tatu. Inayofuatia ni Singida Big Stars ya 4 ina pointi 51, lakini imebakiza mechi mbili.
Ndio.
Uwezekano kuifikia Azam upo pindi Azam wakipata matokeo mabaya halafu wao wapate matokeo mazuri katika hizo mechi mbili.
Ndio.
Lakini zinazofuata hamna hata moja inaweza kuifikia walau Singida Big Stars iliyopo nafasi ya 4, kwa sababu inayofuatia ni Geita Gold.
Ndio. Nafasi ya 5.
Geita Gold nafasi ya 5 wana pointi 37.
Okay.
Mechi wamebakiza mbili. Kwa sababu mechi moja wapo katika tatu ndo wamecheza dhidi ya KMC wamefungwa 2-0.
Ndio.
Sawa. Sasa mechi mbili zilizosalia wakishinda wamefungwa na KMC, wamefungwa na nani bwana?
Wakishinda zote.
Na Mbeya City.
Ndio.
Mbeya City. Wamefungwa Nyamkumbu, Mbeya City pale wamefungwa. Sasa wakishinda hizo mechi mbili zilizosalia watatimiza pointi ngapi? 6. 6 ukienda kujumlisha katika pointi 37 walizonazo watatimiza pointi 43.
Ndio, inakuwa 43. Yes.
Kumbuka Singida Big Stars ya 4 na pointi 51. Kwa hiyo hakuna timu inayoweza kuifikia Singida Big Stars.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye takwimu nitakazoziangalia ni hizi hizi Singida Big Stars, Azam na Simba.
Azam, Simba. Yes.
Zenyewe iko hivi, ni kwamba zimeboresha sana matokeo kulinganisha na msimamo wa ligi kuu, msimamo wa mwisho wa ligi kuu msimu uliopita.
Msimu ulioisha. Okay.
Lakini bahati mbaya sana jitihada kubwa walizozifanya na wakapata matokeo bora zaidi kulinganisha na timu zilizoshika nafasi hizi, yani ya pili, ya tatu, ya nne msimu uliopita, Lakini bahati mbaya kwao ni kwamba Yanga wamepata matokeo bora zaidi kiasi kwamba kuikuta imekuwa ngumu.
Changamoto ndio.
Kivipi? Timu ya nne leo hii ni Singida Big Stars. Bado ina mechi mbili.
Mbili.
Lakini no, mechi mbili.
Yes. Tatu.
Mechi mbili, yes. Bado ina mechi mbili kwa sababu hiyo mechi nyingine ambayo wameipoteza ndio walofungwa na KMC.
Ndio.
Nitaka kuchanganya pale mwanzo. Walifungwa na KMC, kwa hiyo walifungwa mabao 2-0. Kwa hiyo ina maana wamebakiza mechi mbili. Wana pointi 51.
Ndio.
Lakini wana mechi mbili mkononi. Si ndio? Singida Big Stars wameshafunga mabao 32 hapa tunapozungumza.
Ndio.
Wameruhusu mabao 24. Wamefunga mabao 32.
Ndio.
Lakini taenda zaidi kwenye mabao waliofunga. Msimu uliopita timu iliyomaliza katika nafasi ya 4 ilikuwa ni Geita Gold. Mpaka ligi inakamilika mechi 30. Unajua walikuwa na pointi ngapi?
Ndio.
Pointi 46. Mabao ya kufunga walifunga mabao 32. Singida Big Stars bado ina mechi mbili mkononi, ina pointi 51.
Okay.
Maana yake ina pointi 5 zaidi ya timu iliyoshika nafasi ya 4 msimu uliopita.
Ndio.
Mabao Singida Big Stars ina mabao 32. Maana yake na mabao sawa na yaliyofungwa na Geita Gold kwa msimu mzima mechi 30. Yenyewe ina mechi mbili mkononi, ishafunga mabao 32 sawa na Geita Gold. Huoni kana kwamba hii timu ya 4 bila kujali kwamba inaitwa Singida Big Stars, kwa sababu Singida Big Stars ndio timu changa kuliko zote katika ligi kuu, si ndio? Ndio imepanda msimu huu kwa historia yake, kwa sababu hapo nyuma ilikuwa inaitwa DTB, iko katika michuano mingine ya championship na kadhalika, sio ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Ligi kuu ni Singida Big Stars. Sasa tayari imeshavuka pointi yani na pointi 5 zaidi ya timu iliyomaliza nafasi ya 4 msimu uliopita. Mabao ishafikia wakati bado ina mechi mbili mkononi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwa nafasi hii ya 4 timu hii ilifanya jitihada zaidi hata ya timu iliyomaliza nafasi ya 4 msimu uliopita.
Msimu ulioisha.
Bahati mbaya Yanga imefanya vizuri zaidi kwa sababu imetimiza pointi 74 ikiwa bado ina mechi mbili mkononi, wakati msimu uliopita imetoa ubingwa ikiwa na pointi hizo hizo 74.
74 kwenye michezo 30.
30.
Yes.
Sawa. Timu nafasi ya tatu msimu uliopita ilikuwa ni Azam FC.
Ndio.
Azam FC msimu uliopita imeshika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 49. Mabao iliyofunga ilikuwa 41. Sawa.
Ndio.
Leo hii Azam mabao imeshafunga 44.
Ndio.
Kwa hiyo imeongeza mabao matatu kutoka mabao 41 msimu uliopita, lakini ina mechi tatu mkononi.
Ndio.
Kwa hiyo unaona imepanda katika ufungaji. Katika pointi Azam leo hii hapa tunazungumza mechi ya 28 tayari na pointi 54.
Ndio. Okay.
Msimu uliopita ilimaliza ligi mechi 30 na pointi 49.
Ndio. 49.
Kwa hiyo ishaongeza pointi ngapi hapa? 5.
Amepanda tena kwenye pointi.
Pointi 5 zimeongezeka.
Ndio.
Lakini ina mechi mbili mkononi. I mean mechi tatu. Kwa hiyo ina uwezekano wa kupata pointi 9 ukajumlisha na hizo 54 itakuwa 63.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa hata ukiassume kwamba imefungwa mechi zote zilizosalia tatu, bado ina pointi nyingi kwa nafasi yake ya tatu kulinganisha na ilipotoa nafasi ya tatu msimu uliopita, kwa sababu ilimaliza na pointi 49.
Okay. Msimu ulioisha, yes. 49.
Hapo watazamaji wako nadhani wamenielewa.
Ndio.
Simba msimu uliopita ilimaliza katika nafasi ya pili ikiwa na mabao ya kufunga 41, ikiwa na pointi 61.
Ndio. Ndio.
Lakini hapa tunapozungumza mechi bado mbili mkononi, si ndio? Maana yake ina pointi 67.
Ndio.
Lakini kwenye mabao tayari na mabao 66.
66, yes.
Msimu uliopita ilimaliza na mabao mangapi?
41.
41.
Yes.
Tayari mabao 41 ukilinganisha na mabao 66, maana yake hapo kuna ongezeko la mabao mangapi? Unachukua 66 unatoa 41. Sawa?
Ndio.
Ambao ni mabao mangapi hapa? Utajikuta mabao 21.
Kama 25.
25.
25.
Yes, 25 jumlisha 41 unapata 66. Kwa hiyo Simba imeongeza mabao 25 kulinganisha na msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo imepanda. Lakini kwenye pointi ilimaliza na pointi 61. Sasa hivi ina pointi 67.
Ndio.
Maana yake tayari ina pointi 5 zaidi kulinganisha na mechi 30 za msimu uliopita.
Okay.
Huoni kwamba iliongeza kiwango? Lakini bahati mbaya Yanga wameongeza kiwango zaidi.
Zaidi.
Si ndio? Kwa hiyo kusema kwamba zilizembea na kosa ujasiri wa kusema hivyo. Naona kana kwamba zilifanya jitihada zaidi, kwa sababu hata ukichukua kwa mfano kiwango cha ufanisi, Simba wakati ilipomaliza na pointi 61 katika pointi 90 zilizopaswa kupata kwa mechi 30, kiwango cha ufanisi hapo utaona kilikuwa ni asilimia 67.777.
Ndio.
ambayo ni around asilimia 68.
Around 68, yes.
Lakini leo hii ikiwa na pointi hizo 67 badala ya kuwa na pointi 84, ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 79 plus, tena kinakimbilia asilimia 80.
Okay. Ndio.
Lakini Yanga wamefanya vizuri zaidi kwa sababu pointi zao 74 katika mechi 28, maana yake kiwango cha ufanisi ni cha asilimia 88 plus.
Ndio.
Kwa hiyo Simba wakati inakaribia asilimia 80, Yanga ina asilimia 88.
Ndio.
Msimu uliopita Yanga pointi zake 74 katika mechi 30, kiwango cha ufanisi kilikuwa asilimia 82.222 to infinity, around asilimia 82.2.
82.
Kwa hiyo imeongeza zaidi mpaka asilimia 88 katika mechi 28.
Ndio.
Ila kiwango hicho kinaweza kikaporomoka endapo mechi mbili zilizosalia wakifanya vibaya Yanga, maana yake hawatakuwa tena na kiwango cha ufanisi cha asilimia 88, bali wakifungwa kwa mfano zote watarudi kiwango sawa na msimu uliopita, kwa sababu watamaliza na pointi 74 ambao kiwango cha ufanisi cha asilimia 82.22.
Michezo iliyosalia, yes. Ndio.
Taarifa tu kwa watazamaji, Simba kiwango ilichoonyesha mpaka sasa ndicho ambacho misimu mingine tofauti tofauti ilipaswa kuwa bingwa.
Yes.
Kivipi? Tukiondoa msimu huu wa Yanga ambao sasa hivi kiwango cha ufanisi ni asilimia 88.
Asilimia 88, yes.
Tukiondoa msimu uliopita ambao kiwango cha ufanisi Yanga kilikuwa asilimia 82.2.
82, yes.
Tukiondoa Simba ya kina Okwi ya mwaka 2018-19 ambayo ilimaliza na pointi 93 katika mechi 38 ambazo ni pointi 114, ukiweka kiwango cha ufanisi ni asilimia 81.58. Simba ya kina Miquissone ya 2020-21 ilimaliza na pointi 83 katika pointi 102 kwa sababu mechi zilikuwa 34, kiwango cha ufanisi cha asilimia 81.58.
Ndio. Ndio.
Ukiiweka katika misimu mingine Simba inakuwa bingwa. Kwa mfano, msimu wa 2019-20 Simba ilimaliza na pointi 88 katika pointi ambazo ilipaswa kupata ni 114 kwa sababu mechi zilikuwa 38, kulikuwa na timu 20 ambayo kiwango chake cha ufanisi ni cha asilimia 77 plus.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo Simba ile ilitoa ubingwa kwa kiwango cha ufanisi cha asilimia 77. Simba hii mpaka dakika hii ina kiwango cha ufanisi cha asilimia 79 plus na 19 2020 kwa kiwango cha ufanisi ingekuwa bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kilichoponza Simba na wengine wote ni kiwango cha juu cha ufanisi cha Yanga msimu wameongeza sana.
Cha Yanga wenyewe wameongeza. Yes.
Maana yake msimu ujao na mingine, Singida Big Stars, Azam, Simba ili kutoa ubingwa.
Azam, Simba, yes.
Maana yake hapa standard zimeshasetiwa na Yanga hii kwamba unatakiwa kiwango cha ufanisi kizidi asilimia 80. Yes, sisemi 88 kwa sababu Yanga yenyewe haijamaliza msimu.
Ndio.
Kama ikimaliza ikishinda na ikashinda, lo, maana yake standard zitakuwa zimepanda juu zaidi.
Haijamaliza, yes.
Kwa hiyo Simba, Azam, Singida Big Stars na timu nyingine zote zinabidi ziangalie humo ili msimu ujao zisajili vizuri, ziwe na makocha wazuri, zikaze kuanzia mechi ya kwanza mpaka mwisho kuhakikisha zinaiporomosha Yanga katika ubingwa wake kwa kuongeza kiwango cha ufanisi.
Ndio.
Nadhani imeeleweka hapo.
Umeeleweka vizuri sana mzee wa data.
Eh bwana, mimi nakuaga bwana.
Sawa, na mimi nashukuru sana, asante sana mzee wa data.
Shukran jazilan. Yes. Lakini kumbuka watazamaji wako umesema wanakusumbua sumbua na wengine pia wafahamu.
Ndio. Yes.
Kwa nia njema tu napatikana kwenye Instagram. Account ya Instagram ni Ramadhani_Mbwaduke.
Underscore Mbwaduke, yes.
Wakiona nyinginezo za majina yangu, sijui Facebook, sijui Twitter, sijui mzee wa data, zikihusisha mimi, zikijadili michezo, hizo ni bandia, ni feki, ni fafa, ni famba.
Mzee wa data si nini, famba hizo, famba, famba, famba hizo tango poli zote, ndio. Ndio. Ni famba.
Ambayo ni ya kwangu, majina yangu inahusiana na masuala ya michezo ni hiyo ya Instagram
Ramadhani underscore Mbwaduke.
_Mbwaduke. Bwana, shukran jazilan.
Asante sana na karibu tena. Asante sana.
Haya.
Yes, mimi naitwa Nicholas John, lakini nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.